Haba na Haba, taifa linazungumza.
Ni moja ya magari katika harakati za kukusanya mabaki au taka ambazo zinatokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu, ingawa zisiposimamiwa vizuri na kuhifadhiwa ipasavyo hugeuka kero na kusababisha magonjwa yatokanayo na uchafu.
Lakini panapo maarifa na teknolojia sahihi, takataka hugeuka mali inayoweza kuwa fursa ya kibiashara na kutoa ajira.
Sasa hivi naweza kuendesha familia yangu, naweza kutia gari yangu mafuta, mambo yangu mengi yanaenda.
Tunapaswa kukaa chini na kutengeneza utaratibu rasmi ambao kila mwananchi anapaswa kuelewa.
Tunajadili nafasi ya takataka kama fursa ya kiuchumi. Msikilizaji wetu, unayo fursa kushiriki katika makala hii. Tuambie ni kwa namna gani unatumia taka kwa maendeleo yako kiuchumi. Tuambie kupitia nambari yetu ya simu ya mkononi 0684111222 na kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Instagram kwa anwani ya BBC_Haba na Haba. Hiyo hiyo pia ni Twitter.
Kwenye maisha yetu ya kila siku tunazalisha taka za aina mbalimbali, na leo hii tunaangazia taka ngumu ambazo tunazizalisha majumbani kwetu, na takwimu zinasema kila mtu mmoja huzalisha taka kilo 1 kwa siku.
Tuko na mhandisi hapa.
Mimi naitwa Allen Kimambo, mkurugenzi wa kampuni ya Zaidi Recyclers ambayo inahusika katika urejeshaji wa taka ngumu, lakini pia mhamasishaji wa kampeni ya Taka ni Ajira.
Kwa ufupi, takwimu zikoje kuhusu taka Tanzania?
Kwa takwimu ambazo zinaonekana kwenye tafiti mbalimbali zinaonyesha kuna zaidi ya tani 5,600 ambazo zinazalishwa kwa Dar es Salaam pekee. Lakini pia kwa takwimu za nchi kama nchi tunaambiwa kwamba kila mtu anazalisha sio chini ya kilo 1 ya taka ngumu kwa siku moja. Taka zinazozalishwa kwa asilimia zaidi ya 80 ni taka ambazo zinaweza kurejeleshwa. Kwa mfano, zaidi ya asilimia 50 ni taka za organiki zinatokana na mambo ya vyakula, inaweza kama maganda ya ndizi, maganda ya karanga, vyakula vilivyobaki. Kuna taka zinazotokana pia na plastiki ambazo saizi zinaonekana ndo nyingi tena sehemu nyingi kama asilimia 10 na zaidi hivi, lakini kuna taka za karatasi ambazo zenyewe sio zaidi ya asilimia 10 pia, na kuna taka nyingine kama chuma na ambazo zinapatikana katika maeneo mengi. Na hizi ndo tunazozungumzia sasa, kwa nini ziende kwenye maeneo ambayo hayatakiwi kama bahari, maeneo ya kuziba mitaro? Kwa nini zisibadilike kuwa bidhaa ambazo zinaweza kutumika na watu wengine na ikawa ni kipato katika nchi, lakini kwa watu.
Ni asilimia ngapi inarejeleshwa?
Asilimia inayorejeleshwa saizi ni ndogo sana, ifike asilimia 10 ambayo inarejeleshwa.
Ni vyema msikilizaji ikaeleweka kuwa si kila takataka inaweza kuwa mali, nyingine lazima zibaki kuwa taka na zina utaratibu wake wa kuzishughulikia na kuzihifadhi. Tusikie taarifa hii kutoka kwa mwandishi wetu Grace Munuo kutoka Arusha, akisimulia kuanzia uzalishaji hadi uhifadhi wa taka mkoani humo.
Ni katika kitongoji cha Namayana, kata ya Kiranyi, jijini Arusha, nyumbani kwa Mama Nemrisi Serereni. Anaanza kunielezea shughuli zinazozalisha taka nyingi nyumbani kwake.
Ni za kuhusu chakula, ndio ziko nyingi sana. Hapa ndio mahali napokusanyia takataka, mabaki ya chakula, majani napofagia narundika hapa. Alafu naporundika huku ukifukua utakuta imeoza. Kuna wakati nazipindua alafu zinakuwa nini? Mbolea. Sinunui mboga mimi. Naona hapo. Mimi wakati mwingine hata pale watu wa dampo wanasema we bibi hauna uchafu, maana napeleka vile vinailoni vyangu tu. Maana uchafu mwingi ni nini?
Ni mbolea.
Ni mbolea.
Kutoka kwa Mama Nemresi Serereni, safari mpaka Muriet katika dampo kuu la kutupia taka jijini Arusha, nikitaka kujua je, takataka nilizoambiwa zinapelekwa kule zina matumizi gani? Ni Muriet ndani ya geti lililopo dampo. Nipo na James Lobikoki, mkuu wa idara ya usafi na mazingira jijini Arusha.
Taka zinazoingia hapa kuanzia tani 200 mpaka 240 kwa siku.
Tukitazama tunaona kuna watu ambao wanafanya shughuli za hapa na pale, wengine wanaokota matakataka. Hii inamaanisha nini?
Hii inamaanisha kwamba kuna taka ambazo bado zinahitajika. Kwa mfano karatasi zinaenda kurudishwa viwandani, vinatengeneza tena karatasi. Toilet paper nyingi ambazo tunazitumia zote zile ni zinatoka ni recycled ambazo zinatoka kule. Hiyo ni moja. Lakini plastic wanatengeneza vitu vingi, inategemea na color. Kwa mfano kuna plastic ambazo wanatengeneza hizi conduit pipe kwa ajili ya kupitishia umeme majumbani ambazo tunajengea. Lakini zinatumika kutengeneza vitu vingine kama sahani, ndoo na vitu kama hivyo.
Ni taarifa ya mwenzetu Grace Munua kutoka Arusha. Lakini kabla ya kurejea kwa mtaalamu tena hapa kuona kwa namna gani taka hizi zinaweza kutumika kwa manufaa ya kiuchumi, kule Mbeya mwandishi wetu Gabriel Mbwile ametuandalia taarifa ifuatayo kuona kule mambo yanafanyika vipi.
Ni mafundi mbao wakiendelea kuchana mbao ambapo pumba zake hutupwa katika dampo hili. Nikiwa na mwenyekiti wa mtaa huu wa Mbugani, kata Ichenjezya, wilaya Mbozi, mkoani Songwe, Nelson Kaminyoge. Tunashuhudia si mapumba pekee ambayo hutupwa hapa, yapo makaratasi na hata mizoga ya wanyama. Kwa hali ambayo tunaitazama hapa, moshi mwingi, taka nyingi na zinazagaa, hali hii unaridhika nayo?
Siridhiki hata kidogo. Nimetoa malalamiko mengi kuhusu haya madampo. Mtaa wote huo wananchi wanabeba matakataka wanakuja kuweka ili yazolewe yakatupe. Kuna dampo kubwa kule Irembo.
Ninyi hamjaona kwamba kuna umuhimu wowote wa kuanzishwa kwa vikundi kwa ajili ya kuweza kukabiliana na tatizo kama hili?
Kama kungekuwa na elimu hiyo, tungeishukuru sana serikali.
Licha ya taka nyingi kuzalishwa katika eneo hili, jamii bado haina uelewa wa thamani wa taka hizi.
Mwenyewe Anyitike Simbeye. Mimi na zaidi ya miaka 20 naranda mbao hizi hapa hapa kazini, lakini sijui, ila nchi za nje huko najua kweli hizi zinageuka kuwa mbao plywood hiyo tunanunua madukani.
Mi kwa jina naitwa Adventina Nzirwa, ni mkazi wa Ichenjezya. Hazina faida ila zina hasara kwa jamii, kwa sababu kuna hatari ya mlipuko wa magonjwa, vifua tutaugua. Taka zinasababisha mlipuko wa magonjwa mbalimbali, na taka zinatakiwa ziende kwenye sehemu ambayo sio ya makazi ya watu.
Naitwa Weston Mwashozi. Sisi kwa sisi huwa tunatoa hizi takataka kama hazina thamani, kama unavyoona tunazitoa hapo nje.
Maelezo hayo ya wananchi yananifanya nifike hadi ofisi za halmashauri ya Mbozi na kukutana na afisa mazingira wa wilaya Hamisi Nzunda. Uzalishaji wa taka umekuwa ni mkubwa sana, mmewasaidia vipi hasa zaidi vijana pamoja na jamii kwa ujumla, namna ya uhifadhi wa taka, lakini pia kuweza kuziongeza thamani taka hizo?
Ni kweli uzalishaji wa taka ni mkubwa, kwa maana mji wa Vwawa na Mlowo umefikia wastani wa tani 60 kwa siku. Tuna kikundi cha vijana skauti ambao wao wanahusika na kuzoa taka katika mji wa Mlowo kutoka kwenye kaya na kwenye mitaa na kupeleka kwenye vizimba vya kutunzia taka.
Mnapokusanya taka hizi mnazitumiaje?
Taka mara nyingi tunapozikusanya hatujapata teknolojia kubwa sana ya kuweza kuzifanyia recycling.
Mnawajibika vipi kuhakikisha wananchi wa eneo hili wanatumia taka katika miradi ya maendeleo?
Kwanza niseme kwamba kwa maana ya wilaya ya Mbozi hasa mji wa Vwawa na Mlowo mwamko ni mdogo, kwa maana kufanya recycling ya taka kujirejesha inahitaji pia gharama. Kwa hiyo hatujapata kikundi ambacho kina uwezo mzuri wa kiteknolojia kwa maana kuzifanyia hizo takataka recycling.
Alan, tumesikia na ukisikiliza hii taarifa inarejea swali langu kabisa la msingi kwamba hii wanaona kwamba ni kama kero.
Kero.
Ni kwa nini hatutumii taka kama sehemu ya kutengeneza ajira na jambo la kimaendeleo?
Changamoto moja inaweza kuwa ni ufahamu au uelewa, lakini changamoto nyingine ni kwamba hata kama umefikiwa na hiyo teknolojia, namna ya kuendesha hiyo shughuli ili upate faida nayo inaleta changamoto, kwa sababu utakuta gharama za hiyo teknolojia zinaweza kuwa juu sana.
Kwa yule mama ambaye tumemsikia analalamika kwamba yeye anaona ni kero kabisa kwake, yeye anawezaje kuwa mmoja kati ya watu wanaoweza kuanzisha mnyororo wa faida kutokana na takataka?
Afanye nini?
Uchumi mkubwa mkubwa unaonekana ni wakina baba, lakini uchumi mdogo mdogo ukiunganisha, ambao sasa ukiwa mdogo unakuwa mkubwa, unaonekana ni wakina mama, kwa sababu wakina mama wanashughulika na shughuli nyingi sana za kiuchumi, na nyumbani ndio kunapatikana pia taka nyingi sana. Kwa hiyo unaweza kumuhusisha yeye na namna taka zinavyozalishwa kwa asilimia kubwa kidogo, na pia unaweza kumuhusisha yeye na namna ya kubadilisha sasa hii hali jinsi ilivyo. Kwa hiyo ni kugawa tu ujuzi kwa hawa mama nyumbani.
Kuna mfano mwingine hapa wa mama ambaye badala ya kutumia taka kuingiza pesa, yeye taka zinamtoa pesa mfukoni kwake.
Kwa jina naitwa Halima Saidi, natokea Chamwino, Dodoma. Uzoaji wa taka unatugharimu kwa kiasi kikubwa. Ni kwa mfano, wao wazoa taka wanapita kila wiki, wakipita kwa kila wiki taka ni shilingi 1000 kila chumba. Tuko vyumba 8, tuko watu 8, ina maana ni shilingi 8000 kwa wiki. Akikaa wiki 4 bila kupita, ina maana siku akija kupita anachukua shilingi 4000 kila chumba. Tuko watu 8, shilingi ngapi? 32. Kwa hiyo inakosti sana.
Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja.
Unaendelea kuisikiliza Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ni kukumbushe tu msikilizaji, leo tunajadili kuhusu takataka kama fursa ya kiuchumi. Umetutumia ujumbe wako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tumkaribishe mwenzetu Vivian Puza kusoma ujumbe wako.
Naanza na David Sechenga wa Muheza, Tanga, anasema kwake taka ni uchafu, hazina fursa yoyote kiuchumi katika maisha yake. Nasra Mahija wa Zanzibar anasema hatumii taka kiuchumi, ila hunufaika na bidhaa zinazotengenezwa na taka kama mkaa na mapambo. Kabla sijaendelea kusoma ujumbe mwingine, ujumbe huu wa Nasra wa kunufaika na bidhaa za taka unaenda sambamba na taarifa hii ya Christian Edward kutoka Tabora.
Yaani huu mkaa unavyouona huu kaka, nikiweka miwili mitatu unaweza ukashinda mpaka jioni. Huu mkaa
Ni mgahawani kwa Binyawile, mmoja wa mamalishe anayenufaika na mkaa unaotengenezwa kutokana na taka hapa mkoani Tabora.
unapoweka kwenye moto unachukua muda mrefu kuwaka. Yaani unaweza ukapika vitu vingi kwa kutumia mkaa wa shilingi 1000, tofauti na mkaa huu wa miti. Mkaa wa miti tunatumia mpaka wa shilingi 3000, 4000 kwa siku.
Kwa siku. Unajua kwamba mkaa huu unatokana na takataka?
Najua kama unatokana na takataka hauna masizi. Unaona sufuria zangu zilivyo. Kama gesi uwakaji wake. Ukiwasha saa hizi nakwambia mpaka saa 12 unapikaga tu. Yaani ni serious.
Hii ndio mashine yetu.
Hii hapa ndio mashine yetu ambayo inayozalisha mkaa. Tukishachukua hizi taka ambazo tumeshazichanganya tunaingiza kwenye mashine yetu hii hapa.
Kuja na Kushoka ndio kiwanda kinachotajwa kuzalisha mkaa huu unaotumiwa na Binyawile.
Hapa ndipo sehemu ambapo tukipokea taka tunakuwa tunaziweka eneo hili ambapo unaona hizi takataka nyingine ziko hapa zinasubiri kufanyiwa process ya kufanyiwa carbonization.
Taka zenu mnazitoa wapi ninyi?
Tunaangalia taka zipi ni kero. Kwa mfano hapa mkoa wa Tabora taka nyingi zinazopatikana, kuna viwanda vingi vya mbao ambao vinazalisha randa zile, na kuna viwanda vingi ambavyo vina mashine za karanga vinakoboa yale maganda. Yale maganda unakutana tayari ile inakuwa manispaa wanapata kazi ya kuenda kuweka sehemu gani. Kwa hiyo sisi Kuja na Kushoka tunachukua yale maganda ya karanga tunayaleta hapa, tunakusanya zile nyasi tunazileta hapa, tunaweza kuzifanyia carbonization.
Kwa mfano hizi hapa.
Kwa hiyo Hizi hapa tumezitoa mle jikoni ambao ni materials yako tayari kabisa.
Hizi zimetoka wapi? Kwa hiyo ukichoma ndo zinakuwa hivi?
Haya ndio yanakuwa malighafi. Hapa tunaita malighafi.
Nimesikia sauti ya kike hapa. Nikiwa ndani ya kiwanda hiki nasikia sauti ya mwanamke wa Kiarabu kwa nje. Mama, shikamo. Salama mzima?
Mzima tu.
Sasa mara nikakusikia na unawaita waje wachukue taka.
Ni hapo.
Aha, ni taka za aina gani?
Uwingiri. Kweli hapana hiyo. Unajua nimehamiwa juzi juzi hapa Jambazi. Sasa bado sijawa sehemu.
Lakini unakuja huku unawaambia taka ziko tayari.
Taka ziko tayari, wanakaribisha.
Uwingiri ndo nini?
Uvingiri.
Uvingiri. Sasa nikasema labda Kiarabu hichi.
Hapana, uvingiri ni kitu kama vile ambacho ni zile randa za mwisho, ni zile ule uchafu unaobakia.
Kwa hiyo mama huwa anakuja hapa anawaambia taka zipo.
Huyu mama tayari kwa sababu yeye anazalisha taka nyingi na hana sehemu ya kuzipeleka, anakuja kutuambia jamani taka ipo. Kwa hiyo sisi tunatoka hapa tunafuata hapa, tunaenda tunachukua tunaleta.
Uwepo wa kiwanda hiki ungeweza kuwa fursa muhimu kwa wananchi wa Tabora kuanza biashara ya taka. Nyumba 5 tu kutoka kilipo kiwanda hiki lipo lundo la taka hapa nje.
Naitwa Zaituni Josia.
Madam, hapa kwako kuna mataka mengi sana haya.
Kuna mataka mengi hapa.
Sawa. Ukivuka hapo nyumba moja mbili tatu unakutana na kiwanda cha Kuja na Kushoka. Wanatumia takataka.
Najua kama natumia takataka.
Kwa nini hujaona fursa ya kuwauzia?
Hapana, hatuuzi kwa sababu takataka ina maana kama huo ni uchafu tu. Kwa hapa sisi ina maana kwa hapa kuchukua hizi takataka naona mimi mazingira yangu wananiwekea yawe safi.
Asante Chris kwa taarifa hii. Nimalizie na meseji mbili. Ya kwanza kutoka kwa Victor Mselabuyo wa Geita, anasema yeye hutumia taka za oili chafu kuuzia wenye viwanda. Na ya mwisho kwa sasa ni ya Nazareth Mwakipembe wa Kiwira, Mbeya. Anasema yeye ni mkulima, anaishi kijijini, kila siku ya soko huenda na baskeli kubeba matakataka na kuyaweka shambani kama mbolea. Ni kwa mwaka sasa anafanya hivyo na ameanza kuyaona matunda.
Asante Vivi. Alan, turejee tena hapa, lakini kuna mfano kutoka Zanzibar kwamba yule mama yeye anatoa pesa kutupa taka, lakini Zanzibar kuna mtu anatumia hizi taka kutengeneza pesa. Mohamed Kabwanga anamleta huyo mtu.
Na hapa tumefika katika eneo la kiwanda hiki. Naanza kwa kumuuliza Bugheti ni kwa vipi hasa aliwajibika katika kuitafuta elimu hii?
Nilitoka hapa nikaenda kuwatembelea wajasiriamali wengine ambao walikuwa washaanza kufanya huu mradi. Nimeenda mpaka Nairobi kwenda kuangalia, nimepata elimu.
Na unatumia bidhaa gani hasa kutengeneza huu mkaa?
Kama unavyoona hapa kuna mabufuru ya madafu ambayo tunachukua huko mitaani, tunapeleka kwenye hili tanuru unaliona upande wa pili pale, ambao yanachomwa, tunapata chenga za mkaa ambao tunasaga katika mashine, tunapata vumbi la mkaa na kuchanganya na uji.
Tusogee katika hii mashine hapa, naona inasaga na inatoa chenga chenga. Hii ni mashine aina gani?
Hii inaitwa grinder. Tunasaga tunapata unga fine dust. Na pembeni hapa unaona ili pipa panapikwa uji huu. Huu tunatumia unga wa muhogo kupata starch, kiunganishi cha hili vumbi.
Na mashine zote hizi ilikugharimu kiasi gani?
Milioni 25 za Kitanzania.
Na pesa hizo umetoa wewe mwenyewe au ulisaidiwa?
Nimechukua mkopo benki.
Na soko lako hasa ni wapi?
Kwa mama majumbani.
Unaweza kutuambia pengine mradi huu unasaidiaje kuondoa uchafu katika mazingira ya sehemu husika?
Umesaidia sana kwa sababu yale mabufura madafu yalikuwa yanatupwa kule ovyo, yanaoza, tunachukua tunaleta kiwandani.
Ukusanyaji wa takataka na kuuzwa katika kiwanda hichi imetengeneza ajira miongoni mwa vijana.
Mimi naitwa Hussein Yusufu. Haya mataka nakuwa nakusanya natia kwenye vipolo nayafunga, natafuta keli, kuna mapolo kama 30 kwenye gari, nikipeleka kule napata pesa yangu. Ndio maisha yangu niliyojichagulia haya.
Na inakusaidia kwa kiasi gani?
Naweza nikapata kwa siku labda shilingi 20,000, 30,000, ndio hiyo naridhika nayo.
Licha ya kufaidika na biashara hii, lakini pia mapokeo yake ni mazuri katika jamii. Aisha Salim ni miongoni mwa watumiaji wa mkaa huu.
Unaweza kupikia viungo vyako vyote, iwe mboga, iwe harago, iwe nini. Hauna moshi wala hauna, yani ni mzuri kabisa. Sawa sawa, niseme kama gesi. Mimi nimeanza zamani kutumia, tulikuja kuelimishwa kama walivyoelimishwa wengine.
Nikarejea kwa Bwana Buheti na kutaka kufahamu namna ambavyo mradi huu umebadilisha maisha yake na familia yake.
Nimeweza kuthubutu mpaka kufika hapa. Sasa hivi naweza kuendesha familia yangu, naweza kutia gari yangu mafuta, mambo yangu mengi yanaenda kupitia huu mradi.
Ni taarifa ya mwandishi wetu Mohamed Kabwanga kutoka Zanzibar, ambaye ametembelea moja kiwanda kinachorejelesha taka ngumu na kuwa mkaa unaouzwa na kuleta hizo pesa. Hebu turejee kwako Mhandisi Allen, hebu tuambie hiyo kitaalam ili iweze kuwapa faida hata msikilizaji ambaye anatusikiliza.
Maisha ni maarifa. Ukiwa na maarifa unatatua changamoto nyingi sana. Kwa mfano kama tunazungumzia mama ambaye yeye taka zake ni kero mpaka zinamwingia gharama ya kutoa pesa. Kitu ambacho anaweza akafanya kuainisha zile taka ambazo anazizalisha kwa wingi. Kwa mfano kama anazalisha taka za plastiki, anaweza akazitenga, baada ya muda zile akaziuza, atapata kipato. Kama alikuwa anatumia 5,000 au 3,000 kulipa mazingira, ile gharama kukusanya ya taka, anaweza akatumia hata 1,000. Na kwa mfano anaweza kuwa na bustani yake pale nyumbani. Na bustani siku hizi ziko modern, bustani ambazo ni modern. Unaweza kuwa tu na sulfate au na matairi ukatengeneza udongo wa mbolea kutokana na zile taka zako za organic. Kwa hiyo nadhani hii ni kama nilivyosema ni maarifa, ujuzi, kutoa hii elimu mara kwa mara watu waelewe.
Kuna haja kusikia serikali kwa kweli katika hili.
Kabla ya kusikia serikali, nataka kusikia mapendekezo yake ni yapi, kwa sababu umetaja ufahamu, umetaja masuala ya kodi, umetaja vitu vingi. Ni swali gani ama mapendekezo gani ambayo unayapeleka moja kwa moja kwa serikali ili hili swala liweze kupatiwa ufumbuzi na taka ikatumika kama faida na sio kero, hasa kwenye ngazi kuanzia nyumbani?
Namba moja, serikali inapaswa kwanza iwape moyo wale ambao wameingia kwenye hii gurudumu la kutatua hizi changamoto za uchafuzi katika nchi yetu, kuwatambua, pia iwatumie hao watu kutoa elimu sehemu mbalimbali. Pia kuna eneo la kodi na ushuru mbalimbali, haya maeneo yanapaswa yaangaliwe, baadhi ya gharama au ziwe ziondolewe au zipunguzwe, kwa sababu sio kazi rahisi kuanzisha hii miradi ya taka hii mpaka ikaja kama miradi mikubwa ikakamata sehemu nyingi. Unaweza kuanzisha ikawa mdogo mdogo, lakini kuifanya iwe ni mikubwa, kuleta ajira nyingi, kuleta tofauti kubwa, inahitaji support ya hali ya juu kutoka serikali na wadau mbalimbali. Mfano kama kwetu tuna watu zaidi ya 200 ambao wanafaidika na hii huduma ambayo tunaitoa, na kuna watu wa moja kwa moja ambao wanapata pesa pale ni watu zaidi ya 20 ambao wao wakiamka asubuhi wakifika pale wanajua kabisa hela ipo, kazi ipo na maisha yanaendelea.
Sawa, asante Allen. Sasa moja kwa moja tukamsikilize naibu waziri wa mazingira Musa Sima. Kama serikali wao nini ambacho wanakifanya kusaidia hawa ambao wanaanzisha mchakato wa kurejelesha hizi taka na kuwa fedha ama na kuwa ajira, kuwa mali na kutumika kwa faida ya maendeleo?
Wanafanya nini kama serikali?
Kimsingi sera ipo na imejieleza wazi. Kikubwa sana ni kwamba saizi tuna encourage sekta binafsi kwa ajili ya eneo hili la mazingira ili tuweze kusaidiana kurejesha hizi taka kuwa fursa. Na miradi yetu mingi tumeelekeza na tunazisimamia, hasa taka hatarishi kwenye viwanda na maeneo mengine. Kwa hiyo tunawajibika kulingana na kanuni zilizowekwa. Tumepata taarifa wako ambao wanatengeneza zile taka wanapata mkaa. Kwa hiyo inatusaidia pia kupunguza eneo la kukata miti, kwa sababu tayari wanaweza kutumia zile taka kuwa mkaa wa kutumia. Kwa hiyo wananchi wakiweza kuelewa vizuri namna ambavyo wenzetu wanalitengeneza hili linatusaidia. Lakini kuwa taka kuwa mbolea na yenyewe nayo inatusaidia sana kutunza mazingira.
Wananchi wengi ambao tumezungumza nao hawana fahamu juu ya taka kama ni fursa ya ajira. Takwimu zinaonyesha ni 5% tu kati ya 80 ya taka ambazo zinapaswa kurejeleshwa hazifanywi hivyo, zinatupwa tu.
Tunatumia fursa hii kutoa elimu kwenye serikali za mitaa. Bado tuna changamoto hiyo ya kuwafikia, kwa sababu bado hatujawa na mitambo ya kutosha, lakini bado eneo hili linafanywa sana na sekta zisizo za kiserikali.
Wadau wanashauri kutumia wadau ambao wameingia katika biashara hii waweze kutoa elimu na kwa namna gani basi mmekuwa mkiwatumia hawa wadau?
Ya wadau sisi tunawapokea sana, kwa sababu serikali inafanya kazi kwa ukaribu na wadau. Kwa hiyo wakiwa tayari wanafika ofisini, kama ni serikali TAMISEMI, kama ni mazingira, kama ni viwanda, sababu hizi zote wizara zinahusika na hayo mazingira. Lakini pia hata wakienda kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, kwa sababu ni jambo ambalo linagusa serikali. Kwa hiyo wao ni kuomba kibali tu, na sisi tunashirikiana nao kwa kuwapa ruksa ya kufanya kazi ambayo wameiomba.
Lakini wale watu wachache ambao pia wamejaribu kuingia kwenye biashara hii wanakumbana na changamoto kubwa ya kodi, kwa kuwa wanachukuliwa zaidi kama wafanyabiashara zaidi ya waokoa mazingira. Kwa nini?
Mimi nadhani kama wako ambao wanakutana na changamoto hii, ni vizuri wakafika ofisini tukashirikiana nao ili tuone namna gani tunawasaidia, kwa sababu kodi kwa kweli kulipa hakuna mjadala, na inawezekana wasilipe kodi hiyo kubwa, wakalipa kodi kulingana na kazi wanaoifanya.
Hata elimu ikitolewa kwa wananchi, teknolojia bado pia ni tatizo.
Ya, ni kweli ni changamoto kubwa sana, kwa sababu teknolojia hii, manake tunapoadapt teknolojia tunapaswa kukaa chini na kutengeneza utaratibu rasmi ambao kila mwananchi anapaswa kuelewa. Changamoto ya taka ni kubwa zaidi. Sasa tunapopata fursa ya teknolojia hii kutoka kwa wadau, manake tunawapa wadau ushirikiano ili waweze kutusaidia kufanya urejeleshaji huu wa taka ambao utabadilika kuwa fursa. Tayari utapunguza tatizo kubwa la taka kule.
Tumesikia majibu hayo kutoka serikalini. Allen, unadhani kwa majibu hayo ya Mheshimiwa Waziri, nini cha ziada cha zaidi ambacho kinaweza kufanywa?
Ni kweli pamoja na kupambana kwa serikali bado changamoto ni kubwa. Tunaiomba serikali iwe karibu zaidi, kama kuna kikao ikae na watu serikali na wadau wao watoe mapendekezo yao, kwa bwana, tunaomba mapendekezo 1, 2, 3, hivi ndo namna tunavyoona inaweza kuwa ni bora zaidi. Wadau wenyewe ndo sisi ambao sisi ndo Watanzania.
Asante sana Engineer Allen, mtaalamu wa masuala ya mazingira kutoka kampuni ya Zaidi Enterprises, ambaye ni mkurugenzi hapo. Tunakushukuru kwa kuwa nasi katika kipindi cha leo.
Nashukuru sana.
Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wafadhili ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Umekuwa hapa na mimi Mary Goret Richard, mwenzangu ni Yusufu Mazimu. Asante kwa kuwa nasi, kwa heri kwa sasa.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio.